Kuna uradi mmoja nikupeni, mwepesi sana. Huo sio kilinge cha hivi. Maana watu wanasubiri kilinge tu. Sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi katika Sahih Muslim, anasema man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra au fil yawmi mi'ata marra ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Mtume anasema atakayesema subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi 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 wa bihamdihi mara 100. Hebu soma, nataka nisikie kwamba je, mna uwezo. Soma tena tena tena. Ukiusoma uradi huu mara 100, kwa uzoefu wangu mimi, unakuchukua dakika 3-4, unakuwa umemaliza. Unafutiwa madhambi yako, hata kama ni kama povu la bahari la Msasani, unafutiwa, unabakia smart. Sasa unataka nini sasa? Kwa hiyo asubuhi unaweza ukapiga na jioni ukapiga. Kwa hiyo asubuhi umefutiwa na jioni unafutiwa, unakuwa mwepesi. Sawa. Sasa mimi ninachokifanya ni nini? Asubuhi naipiga mara 100, namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, alafu nasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Soma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Soma tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uradi huu unausoma mara 100. Uzoefu wangu mimi ni dakika 7. Unausoma mara 100, unafutiwa madhambi 10. Unapandishwa, unafutiwa madhambi 10, unaandikiwa mema 10, unapandishwa daraja 10. Kwa hiyo maana kama uliupiga jana, unaongeza kutoka 10 unakuja kwenye nini? 20. Unatoka kwenye 20 unakwenda wapi? Sawa. Halafu unapata thawabu za mtu ambaye umetoa pesa yako kuwakomboa watumwa wa kizazi cha Ismail. Alafu siku ile wanateremshwa malaika, wanakuwa chini nyuma yako, wanakulinda. Malaika wanakulinda, huwaoni hata ukitembea kimwamba mwamba wala sawa, watembea kama kawaida tu, lakini malaika unao. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukiusoma kimya kimya, ukausoma kwa kuimba, unaupiga mara 100, unapata thawabu hizo. Kwa hiyo leo tunaondoka na faida hizo hapo. Ya kwanza, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi mara 100. Unaongeza na hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Sasa mimi ninapotoka nyumbani, hasa wakati wa alfajiri, nikitoka nyumbani mimi kawaida Huwa sipendi nikienda msikitini alfajiri niende na mtu, kwa sababu kuna nyiradi na kwenda nazo mpaka naingia msikitini na kuwa ninamalizia. Maanake mimi alfajiri naswalia msikiti wa Ibadi pale Kagera, mimi navuka barabara kutoka huko kama unatoka Kokobaba, sawa. Kwa hiyo nakwenda kwanza nikitoka mlangoni tu nasimama nasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Nikimaliza hapo natazama juu. Ummu Salama anasema Mtume alipokuwa akienda nizamu yake, amelala kwake, akitaka kutoka nje, akitoka nje anatazama juu, kisha anasema bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya bismillah amantu billah i'tasamtu billah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Mtume anasema ukisoma uradi huu Ibilisi huwa anawaambia chawa wake, bana jamaa kishapewa ulinzi huyo hapo mwezi mwacheni, unakwenda tu hivyo. Pamoja na yote hayo kwamba umepewa ulinzi na uchukue tahadhari vile vile. Sasa nikitoka pale nasoma a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq mara tatu. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim mara tatu. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi mara tatu. A'udhu bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir wa min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitan al-layli wan nahar wa min sharri tawariq al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bi khairi rahman mara tatu. Kisha nasema hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu mara tatu. Alafu nasoma mara saba. Kisha nasoma Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal fakhr, Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr, la ilaha illa ant mara tatu. Kisha nasoma Allahumma hafidhni min yamini, Allahumma hafidhni min shimali, Allahumma hafidhni min amami, Allahumma hafidhni min khalfi, Allahumma hafidhni min fawqi, Allahumma hafidhni min tahti, wa a'udhu bi'azamatika an uqtala min tahti, la mara tatu. Ina maana ninasoma namaliza hii, naingia msikitini, napata rakaa mbili za alfajiri, kisha ninasubiri iqama. Hivi aliishi Rasulullah. Yani huwezi ukayafanya yote. Kuna wenzangu wanayafanya zaidi ya. Kuna mtu mmoja kijana tu kama huyo, yeye kwa siku anamswalia Mtume mara 3500. Jembe hilo, kijana tu kama huyo. Kwani utamuhesabu katika watu wazima huyo? Dogo tu hivi, bodi tu, hamna lolote, dogo tu sawa. Au kama mtu kama huyo, hiki ndio kitoto kabisa. Ukigawa umri wake unaweza kukuta ukitoa miaka mitatu ile ya kunyonya, unaweza kukuta huyu mtoto ana miaka 11 huyo. Sawa. Watoto wenyewe wa siku hizi akhiru zaman, kiyama imekaribia, wanawe kukua kwa kubwa. Sawa. Sasa hizi nyiradi kwa nini nazifanya mimi ninapokwenda? Maana yake ni kwamba ninapokwenda, yani kama ninakwenda nazungumza na mtu siwezi kuzisoma, na ibilisi hapo hapo ndio anakupatia. Na nikitoka msikitini sasa, kuna nyiradi huwa nimeziacha mbili tatu, navuka barabara upande wa pili, sababu watu wanakuwa wanazungumza hili na hili, wana mazungumzo yao labda ya kikazi ya nini. Sasa mimi navuka upande wa pili, nishavuka upande wa pili naanza la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Kisha nakwenda subhanallahi wa bihamdihi mara 100. Kisha kwenda mpaka nafika naingia kwenye kizingiti cha mlangoni nyumbani, nimemswalia Mtume mara 100 au 111. Sawa, nasubiri kufunguliwa mlango, nasema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tunaishi namna hiyo. Ukiingia ndani unaingia na dua, Allahumma inni as'aluka khayra al-mawlid wa khayra al-makhraj. Bismillah walajna, bismillah kharajna, wa ala Allah rabbuna tawakkalna. Unatoa salamu alaikum, soma qul huwallahu moja, unamsalia Mtume, unaendelea na mambo mengine. Waislamu tuishi namna hii, ndivyo Mtume alivyotufundisha sallallahu alaihi wasallam. Halafu watoto wetu wanapokwenda shule, niwaambieni ndugu zangu, kwa mfano, si watoto wanakwenda shule, sawa? Ima ni watoto wa kike ama wa kiume ndio wanakwenda shule. Baba tunakwenda shule au mama, sawa? Mama anaweza kuyasimamia haya, yuko nao pale ndani. Haya, soma bismillahi alladhi la yadhurru, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un shay'un fil ardh. Anawasomesha wale watoto zile nyiradi za asubuhi. Akimaliza watoto wanakwenda tayari, watoto amewakabidhi kwa Allah. Tuishi namna hii, ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusiishi kiulaya ulaya. Tukiishi kiulaya ulaya itakuwa hatari. Ukiishi kiulaya ulaya unaweza kujikuta unaishi kipapai papai. Sasa haiwezekani. Tuishi kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kuyamaliza yote, lakini angalau kidogo. Wewe unachukua hii, huyu anachukua hii, huyu anachukua hii, huyu anachukua hii, lakini wote tunamfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo darasa letu inaishia hapa. Kesho inshallah ni Alhamis jamani. Kesho mafaili yetu yanapelekwa Mwamba, mafaili yanapelekwa kesho. Kwa hiyo tusameheane jamani, sawa jamani, tusameheane. Na mtu mwingine anaweza kusema na huyo shehe huyo achana naye, mimi simsamehe kabisa, mimi simpendi kabisa mawaidha yake, basi nisamehe maneno ya Mungu na mtume haya, sawa. Na ukimchukia mtu, ndugu zangu, leo nilikuwa nazungumza na mwalimu mmoja wa sayansi pale shuleni kwetu Mkwajuni. Mimi ni mwalimu pale Mkwajuni, Ridha, ni mwalimu wa somo la Arabic. Unajua serikali yetu ya Tanzania, Allah awabarikie, wamelipitisha somo la Arabic ni somo sahihi na linalokubalika kusomeshwa mashuleni na linafanyika mitihani kitaifa, na serikali inalisimamia kama masomo mengine wakati wa mitihani ya kitaifa. Sawa. Sasa mimi ni mwalimu pale. Sasa tupokuwa nazungumza na mwalimu mmoja wakati wa breakfast, nikamwambia mwalimu, unafahamu maradhi ya vidonda vya tumbo, maradhi ya moyo, sukari, haya maradhi matatu yanatokana na watu kuwachukia wenzao. Kwa mfano, mimi namchukia huyu kijana Muhammad bila sababu tu, hajanikosea chochote, basi mimi namchukia tu, kila nikimwona najisikia vibaya, yani nakasirika, yani namtamania mambo mabaya yampate, lakini namuona mambo yake yanakwenda vizuri, nakasirika kweli kweli, alafu yeye mwenyewe hana habari kama namchukia. Ima vidonda vya tumbo au pressure, sukari itanipata. Hii ni hatari, na ndio maana Mtume akasema msichukiane, msihusudiane. Mtume alizungumza namna hiyo. Athari yake ukiwauliza madaktari, nadhani kama Dr. Janabi angekuwepo hapa, Allah amhifadhi huko alipo, ampe afya njema. Dr. Janabi nadhani kama anaulizwa, na uhakika miongoni mwa inayochangia maradhi, ugonjwa wa moyo, sukari, sawa, yani stress, hasira, watu wa maofisini, anamchukia tu mwenzake basi, na anaomba afukuzwe kazi ama ahamishwe pale, hata kama atafukuzwa ule mshahara hapati yeye, basi anamchukia tu mfanyakazi mwenzake. Unakuta kidogo nasikia vidonda, nasikia moto tumboni, moto moto nini, moto moto nini, vidonda vya tumbo. Acha bifu, acha mashonde. Tumeelewa ndugu zangu? Allah atuhifadhi. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darasa letu kesho tena inshallah. Kesho Alhamisi mafaili yanapelekwa. Tukirudi hapa tujue ishakabidhiwa.